Shule ya msingi Mwasanga iliyopo kata ya Mwasanga jijini Mbeya haina vyoo vya kudumu kwa ajili ya wanafunzi tangu ilipoanzishwa mwaka 1977. Wanafunzi 400 hulazimika kutumia tundu moja kutokana na vyoo vilivyopo yenye matundu 12. Kutokana na mazingira hayo, wanafunzi, walimu pamoja na wadau mbalimbali wa elimu jijini humo, licha ya kulalamikia hali hiyo, wamezitaka mamlaka husika kuifunga shule hiyo ili kunusuru maisha ya wanafunzi. Tuungane na Fred Bakalemwa kwa undani wa taarifa hii.
Yamkini shule hii haijawahi kuhusishwa katika mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi hapa nchini MEM. Licha ya kutokuwepo vyoo kwa ajili ya wanafunzi, hata majengo yaliyopo yamechakaa.
Ni kweli shule imechakaa, yaani shule haipendezi, yani haitamaniki. Vyoo vipo vichache, havitoshi, haitamaniki, iko polini, yani ni kijijini, yani si tumesahaulika kabisa yani.
Nimefika katika shule hii majira ya saa 4 asubuhi. Kuna wanafunzi 715 wanakimbia kwenda vyooni kujisaidia, wanasukumana huku na huku kugombea tundu moja la choo. Wenye nguvu ndiyo salama yao. Shule hii ina umri wa miaka 38, lakini mazingira yaliyopo yanawakatia tamaa hata walimu.
Na kinachoendelea mpaka sasa kwa kweli, hata sisi tunaofanya kazi hapa kama walimu tunakata tamaa kwamba je, hiki choo kinachojengwa kweli kitajengwa au?
Kwa bahati nzuri, wazazi na walezi wameitwa kujadili swala la ukosefu wa vyoo mahali hapa ambalo limekuwa la kihistoria.
Na kipindi kile wakati tunasoma kuna mwanafunzi ambaye alidondoka kwenye choo. Alidondoka mpaka kwenye choo chini, mpaka chini, choo kimejaa.
Katika masuala ya matumizi ya fedha za wananchi na zinazotoka serikalini ina mapungufu makubwa.
Ili tatizo hili liishe kwa kweli. Tuna hakika tatizo la choo kupitia shopo litakwisha.
Ukosefu wa vyoo katika shule hii sio changamoto tena, bali ni tatizo. Mamlaka husika ziko wapi?
Kwa sasa shule isifungwe. Iya mwezi wa 7 kama mambo tumeshashindwa basi ifungwe.
Siasa waache kuwatumainisha wananchi kwamba wana uwezo wa kufikia malengo makubwa kwa michango midogo ya shilingi 2000 mahali ambapo watoto wako katika mazingira mabaya.
Azima ya mkutano huu ni ama vyoo vijengwe au shule ifungwe ili kunusuru wanafunzi.
Watoto watakapokufa na kipindupindu ndio tuseme shule ya Mwasanga inafungwa. Wameshakufa 10 ndio unasema tunafunga shule.
Mwezi wa 7 kama hakijakamilika, wafunge tu kuliko kupata magonjwa tu.
Kwa hiyo na sisi tunavyosema tunataka kama ni serikali tusikilize.
Ikiwa hatua ya kufunga shule hii itafikiwa kadiri ya mapendekezo ya wadau hawa, halmashauri ya jiji la Mbeya, wazazi na walezi pamoja na ofisi ya mkaguzi wa shule katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini watapaswa kubeba lawama. Fred Bakalema, Star TV.